Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam imesitisha usikilizwaji wa rufaa ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe kwa pamoja na mbunge wa Tarime Mjini Ester Matiko hadi pale ambapo uamuzi wa rufaa iliyowekwa na upande wa Jamhuri itakapotolewa. Uamuzi huo umetolewa na Jaji Sam Rumanyika kufuatia uamuzi wa upande wa mashtaka kuchukua hatua za kukata rufaa ya kupinga maamuzi yaliyotolewa na Mahakama Kuu ambayo iliiona pingamizi iliyowekwa na Jamhuri halina msingi, na hivyo leo upande huo kuchukua hatua za kukata rufaa ya kupinga maamuzi yaliyotolewa na mahakama hiyo na kuachana na hoja yao. Upendo Michael ana taarifa zaidi.
Upande wa Jamhuri unaongozwa na jopo la mawakili wanne akiongozwa na wakili mkuu wa serikali Faraja Nchimbi na Paul Kadushi, huku upande wa utetezi ukiwakilishwa na jopo la mawakili wanane chini ya Peter Kibatala. Katika uamuzi huo, Jaji Rumanyika amekubaliana na hoja za upande wa Jamhuri ya kuwa uamuzi mdogo hauwezi kumaliza shauri, pia hauwezi kukatiwa rufaa na mtu mwingine yeyote isipokuwa mkurugenzi wa mashtaka DPP. Kuhusu swala la kusudio la kukata rufaa, Jaji Rumanyika amesema kuwa kunapokuwa na taarifa ya kusudio la kukata rufaa, mahakama ya chini haiwezi kuendelea na shauri, hivyo mwenendo wa kusikiliza rufaa hiyo utasitishwa hadi pale ambapo mahakama ya rufaa itakapotoa uamuzi wa rufaa iliyokatwa na upande wa Jamhuri. Washtakiwa wote wawili walifutiwa dhamana Novemba 23 mwaka huu na hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Wilbard Mashauri kwa madai ya kukiuka masharti ya dhamana hiyo. Katika kesi ya msingi iliyopo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Mbowe na wenzake wanakabiliwa na jumla ya mashtaka 13 likiwemo la kufanya mkusanyiko usio halali. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.